Karibuni sana katika channel yangu siku hii ya leo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza nyote mnaoendelea kunifuatilia. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tusaidie kulitafakari, Roho Mtakatifu akituelekeza sawasawa na mapenzi yake. Amen. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 8, neno la Mungu linasema: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu na tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hivyo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, mara nyingi tunajiuliza ama tunaona maisha tunayoishi sisi Wakristo. Unakuta kwamba maisha yetu hayana utofauti na wale ambao hawajamjua ama wale ambao hawajamkiri Yesu Kristo. Katika hayo mambo ambayo tumeyasoma, unakuta kwamba Mkristo anatukana vile vile mtaifa jinsi anavyotukana. Mkristo ana tamaa mbaya, ana mawazo mabaya juu ya wenzake, jinsi watu wa dunia jinsi walivyo. Unakuta kwamba tuna hasira ndani yetu, tunaambiana uongo. Yaani haya mambo yaliyozungumzwa katika Wakolosai ni mambo ambayo yanafanyika tena kwa wazi wazi hata kati ya Wakristo. Utakuta kwamba Wakristo wanaambiana uongo wao kwa wao. Unakuta kwa kuna wengine wana hasira ambazo zimepitiliza, hata wanapojaribu kutulizwa kupitia neno la Mungu, kupitia wenzao ama kupitia kuweza kushauriwa, lakini bado hasira zao ziko juu vile vile. Sasa neno la Mungu linasema kwamba hata nyinyi zamani mlikuwa na mambo hayo, lakini ukishamkubali Yesu Kristo lazima uone kwamba mambo haya unaachana nayo. Amesema tumevua utu wa zamani. Kwa hivyo ukishamkubali Yesu Kristo lazima ukubali kubadilika siku baada ya siku katika maisha yako. Mambo uliokuwa umeyashikilia ama ulikuwa unayafanya bila wasiwasi, yanatakiwa yaanze kukupatia wasiwasi unayoyafanya. Wakati mwingine kuna kupitiliwa, lakini unapopitiliwa, unapoketi na kutafakari jambo hilo ambalo umejua umefanya vibaya, na Roho Mtakatifu atakusemesha, atakwambia kwamba kitu fulani ulipokifanya hukufanya vizuri, ama jibu fulani ulivyolijibu haukulijibu vizuri. Inatakiwa ikupatie wasiwasi, ikupatie kurudi na uweze kutubu, kwa sababu unapomkubali Yesu Kristo unaingia katika maisha mapya, maisha ya kusikiliza, maisha ya kubadilika na kufuata anavyotaka Yesu Kristo na wala sio jinsi unavyotaka wewe. Kuna mambo unaweza ukawa unasukumwa kimwili kuyafanya kwa ajili ya maisha ya kawaida ya ubinadamu, lakini ukishamkubali Yesu Kristo lazima uone kwamba mambo ambayo hayampendezi Kristo lazima uachane nayo, na Mungu atakupa neema. Ukiwa na hiyo nia, Mungu anakupa neema ya kuyaacha haya siku baada ya nyingine. Anasema matusi yasitoke vinywani mwenu, lakini ni Wakristo wangapi ambao wanatukana hata kuliko wa mataifa? Neno la pili la tatu ni tusi. Anapoteta ni matusi. Anapokaa kwenye vikao ni matusi tu. Kuna watu wanakaa wanazungumza story ya maneno mabaya, wana mawazo mabaya, lakini wao ni Wakristo. Sasa Mkristo ambaye kweli umemkubali Yesu Kristo na Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, mambo kama hayo lazima uwe yawe yanabadilika, hata kama ulikuwa nayo zamani, lakini Mungu lazima anakupatia neema ya kuweza kubadilika siku baada ya nyingine. Lazima uvue Utu wa zamani na ukavae utu upya. Na utu upya huu neno la Mungu limetuambia kwamba utakupatia ufahamu ya kuyafanya yale aliyokuumba anayotaka uyafanye. Kumaanisha kwamba unapomkubali Kristo na unapovaa utu mpya wa Kristo, Roho Mtakatifu anakuongoza ufahamu ukweli wa neno la Mungu, ufahamu ukweli wa mapenzi ya Mungu, ufahamu jinsi unavyostahili kuenenda tofauti na ulimwengu unavyozungumza ama ulimwengu unavyotaka. Na hata kama tuko katika ulimwengu, maana hatujaondoka, tuko hapa, kuna mambo ambayo ulimwengu unayafanya ambayo yanaonekana ni mambo ya kawaida kabisa. Mkristo, kuna mambo ambayo hata kama ulimwengu unaonyesha ni ya kawaida kabisa, kwako wewe hayatakuwa ya kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Umevaa utu mpya. Neno kama mawazo mabaya ni kitu ambacho hakuna mtu anayekiona, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba haya mawazo unayoyawaza kwa kweli yamepotoka, haya mawazo ni ya uovu. Unapokuwa uko katika Kristo, lazima umombe Mungu akupe neema ili uache mawazo mabaya. Kuna watu wanaishi maisha ya wasiwasi, hawamwamini mtu yeyote, ambapo ni sawa, lakini pamoja na kwamba humwamini mtu yeyote, unawaza kwamba kila mtu ni mbaya, kila mtu anakutendea wewe ubaya. So unapofika mahali kama hapo, unafanya nini? Unamwomba Mungu akupe neema ya kuomba ulinzi wake ili mawazo mabaya yaondoke, kwa sababu ukiyawaza sana yaliyo mabaya, na wewe unaweza ukasukumwa kuweza kutenda mabaya. Unapoishi katika watu ambao wako na matusi, usipoomba Roho akusaidie, akuadhibiti kinywa chako, unaweza ukajikuta na wewe unaingia katika mkumbo huo huo, unatukana bila kujali. Anasema mambo ya uovu. Uovu unaweza ukawa kama ni jambo la kawaida, na uovu saa zingine huwa hauonekani kama uovu, ni kitu ambacho ni kidogo, yani kimebadilishwa kidogo tu. Kwa mfano, wewe ambaye ni mwanabiashara ama wewe ambaye unafanya kazi kwa kampuni, kuchukua kitu cha kampuni kinaweza kikawa ni kitu kidogo sana. Tuseme ni kijiko tu cha kampuni, ukaamua tu kukichukua na kukipeleka nyumbani kwako. Ni kitu kinaonekana ni kitu kidogo, ni kitu cha kawaida, lakini mbele za Mungu huo ni uovu na huo ni wizi. Utakuja kufika mahali utasema kama nilichukua kijiko na hakuna mtu aliyefahamu, next time utachukua kitu ambacho ni kikubwa zaidi, na ndio unafanya uovu, ndipo unapoendelea na unaendelea kuiba mpaka itafika mahali utaanza kuchukua vitu vikubwa. Unapokuwa unaishi na watu ambao wanaishi katika tamaa, wanataka mali za haraka haraka, wanataka vitu vya haraka haraka, na wewe utafika mahali usipokuwa na udhibiti katika moyo wako na katika Roho Mtakatifu kukuongoza na kukuelekeza, utafika mahali na utasema kwamba hawa wamekuwa na, in fact utabadilisha, hautaita tamaa, utasema kwamba wako na ujasiri wa kutafuta mali, utaibadiza jina zuri, walafu na wewe uanze kufanya kama wao. Na ukiangalia hakika njia ambazo labda wanazitumia kuyapata mambo hayo ama kupata yale wanaoyatamani kwa haraka ni njia ambazo sio nzuri. Kwa mfano, inaweza kawa ni jambo la rahisi tu kwamba mnakaa tu mnazungumza deal, huwa zinaitwa deal, sijui kwa Kiswahili zinaitwaje, wengine wanaita mchongo. Mnakaa mnafanya mchongo, mnazungumza vizuri, lakini katika kile kitu ambacho mnakizungumza vizuri ili mkichukue, unakuta kwamba kuna mtu fulani anaenda kuumia pale mahali. Kwa hivyo kama kuna mtu anaenda kuumia pale mahali, pamoja na kwamba ni kitu mnafanya kwa pamoja, utakuta kwamba ule ni uovu. Na kama we ni mtu ambaye umemwamini Yesu Kristo, lazima Roho atakusemesha. Ndiyo maana mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo hafanyi ama haingii katika maagano ya aina yoyote, yawe ni marahisi, yawe ni magumu, ya muda mfupi, ya muda mrefu, haingii katika maagano yoyote bila kuingia katika maombi na kuomba Roho Mtakatifu kumsaidia kama anachokifanya kiko sahihi au hakiko sahihi. Mpendwa watu wa Mungu, anasema katika neno lake lazima tusiambiane uongo sisi kwa sisi. Kwa hivyo wale watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, uongo kama kuna kitu ambacho kinatumika kwa njia rahisi ambayo na ni ya kawaida kabisa ni uongo. Watu wengi sana wanaishi maisha ya uongo, wanazungumza uongo bila hata kupepesa macho. Lakini unapokuwa katika Vikundi kama hivyo, lazima umwombe Roho Mtakatifu akusaidie sana usijiingize katika maisha kama hayo. Na kama kuna kitu ambacho kinafanya watu wengi tutakosa mbingu ni kusema uongo. Kwa mfano, simu tulizo nazo kwa kweli zina uongo mwingi sana. Unaweza kukaa na mtu maybe mko kwa gari, anapigiwa simu anakuambia, hata niko karibu kufika, niko mahali fulani. Lakini ukiangalia kabisa mahali mlipo, yani ni mbali sana na hapo mahali amepataja. Lakini inaonekana ni kauongo kadogo sana, lakini unakuta kwamba kana madhara makubwa sana. Na ukiendelea hivyo utazoea, utaona ni mambo ya kawaida. Lakini neno la Mungu linasema mmevaa utu mpya. Acha tuishi maisha ya utu mpya jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Wacha Roho Mtakatifu akusaidie uishi maisha mapya jinsi Kristo anavyotaka. Andika katika sanduku lako la maoni, E Yesu, E Roho, nisaidie kuishi maisha mapya yanayokupendeza. Kwa jina la Yesu, barikiwa sana.